Kwa niaba yako na niaba ya uongozi wote na sisi tuliokuwepo hapa, napenda kuishukuru sana NMB kwa kuipa heshima UWT kuja kumpongeza mwenyekiti wetu wa UWT Taifa pamoja na makamu na safu iliyochaguliwa. Maana yake mmeipongeza jumuiya yote kwa sababu hii ni chama na ni jumuiya ambayo yenye wanachama wengi na ya chama tawala. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, NMB leo wametupa semina ya afya, sekta ya elimu, wanatoa misaada mbalimbali, wanamalizia majengo mbalimbali nchi nzima. Umekuwa ukiwaomba mara nyingi au wamekuwa wakitusaidia pia sisi wabunge. Wengine binafsi, hata mimi nishawahi kupata msaada huo kwa mkoa wangu wa Pwani. Namshukuru sana Daviki. Alinipa vifaa vya hospitali kwa kisiwa cha Mafia na kisiwa kingine kiko Kibiti, na tulienda nao na wanafika mbali na maboti. Kwa kweli NMB ni benki ya wote, wako mahala popote. Lakini la pili, Mheshimiwa Mwenyekiti, NMB wamewasilisha huduma zao mbalimbali hapa. Napenda nichukue fursa hii pia mwenyekiti, kama wabunge ambao tuko chini ya jumuiya yako, kumpongeza Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa mazingira wezeshi aliyoyaweka, kwa namna ambavyo amekuwa akisapoti sekta binafsi. Kwa hiyo amechochea shughuli za uchumi ambao ndio wateja wa mabenki. Na kwa nini napongeza? Mwaka huu tumepata taarifa kwa mara ya kwanza mabenki ya Tanzania kwa ile faida jumuishi yamevuka malengo, wamerekodi kiwango kikubwa zaidi ya trilioni 1 ambayo ni kwa mara ya kwanza tangu tumepata uhuru kwa mwaka 21 22 hii miaka kupitia ile faida ambayo gafika kwa wastani wa bilioni 500. Kwa hiyo mimi kipekee nampongeza Mheshimiwa Rais, lakini tunapongeza mabenki. Hizi huduma walizozisema hapa na maana wamewafikia Watanzania wengi, lakini zimetegemea sera nzuri za fedha ambazo zinaongozwa na serikali yetu ya awamu ya sita. Kwa hiyo mimi kwa niaba yako Mheshimiwa Mwenyekiti, tunawashukuru sana NMB. Niombe ombi mwenyekiti mbele yako, pamoja na kwamba umewakaribisha kwenye semina hiyo kubwa ya Baraza Kuu, lakini kwa kuwa sisi wabunge wako umetupa majukumu, juzi tulikutana na wewe, umetupa majukumu ya kwenda kwa wananchi, kwenda kwa wanawake. Umetuambia tupanue majukumu sisi na madiwani. Tukuombe mwenyekiti, ikikupendeza waombe NMB, bunge lijalo utakapokuwepo hapa, wanakuja pale Grace na wanakuja bungeni, lakini tungependa sisi ni kundi maalum tunaowakilisha na wanawake ni wengi, 51%. Tungependa mwenyekiti, kwa ruhusa yako, kwa maombi yako, upendeleo kwamba wabunge wanawake tupate semina, tupate bango kitita, tuwe tunatembea navyo mfukoni, ili kule ambapo umetutuma kazi kwa niaba ya UWT na Chama cha Mapinduzi nafika pale, lakini mbunge pengine wao hatuwezi kwenda nao kila mahali. Mahali ya pale ambapo wanafikika hapo na tawi lipo tutakuwa nao, lakini kule ndani ndani kule na sisi tuwe kama mabalozi wao. Tunahutubia, lakini na kitita chetu tunasema. Kwa hiyo kwa maana hiyo itawezesha wanawake ambao unaongoza sasa mwenyekiti kuzitambua hizi fursa, na tunakuahidi kwa kuwa sisi ulitualika haraka haraka tukaje, lakini tunakuahidi sisi kwamba kwa kweli tutawasimamia wanawake. Kwamba baada ya fursa hizi tutaenda kwenye mabenki hayo, tutawasaidia kama pana jambo linalohitaji kuwasaidia katika ufunguzi wa akaunti kwenye vikundi mbalimbali, zimetajwa aina ya akaunti hapa. Sisi mwenyekiti tukishaelimika vizuri tutaifanya kazi kwa ukamilifu, na kwa kipindi cha uongozi wako mwenyekiti utaona mabadiliko chanya, na ninaamini wanawake wengi watafikiwa na huduma hizi. Kwa watumishi wa UWT nami nawapongezeni, mmeuliza maswali mazuri, naomba tutumie hizi fursa. Mimi nilikuwa mtumishi wa serikali, nawashukuru NMB, nishawahi kupata mkopo miaka hiyo 2004 huko kwa mshahara, kwa kweli imetusaidia. Kwa hiyo na mimi natia shime, inawezekana kabisa. Jiungeni. Na hapa kulikuwa na SACCOS pia. Kama itakuwa ipo au imeboreshwa zaidi, wanaweza kuna akaunti hapa sijui inaitwa ya pamoja sijui nini hapa ambayo inagusa kwenye SACCOS.
Akaunti ya pamoja hiyo. Kwa hiyo ina maana hata SACCOS yetu ya UWT inaweza ikakopeshwa ili ikawafikia watumishi wetu zaidi, ili wachape kazi. Sisi tuna jambo letu ambalo lazima wanawake tuwe tumewezeshwa kiuchumi, tuingie na jambo la mama 2025. Asante mwenyekiti.